Tunakutana hapa kuzungumza masuala ya mahusiano. Kama ambavyo unafahamu kwamba sisi tunafanya kazi ya kuelimisha jamii na kuangalia changamoto za kimahusiano ambazo watu mbalimbali wanakutana nazo ili kwamba tuweze kupata suluhisho lake. Sasa leo nimekutana na jamaa zangu hapa ambao naenda kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya mahusiano. Labda nianze nawe hapa. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwarabu.
Na wewe hapo jina lako unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Bakari Amili Jeshi Kulamba.
Unaitwa Amili Jeshi.
Bakari Amili Jeshi Kulamba.
Majina yako mengi sana bwana, mpaka wakati mwingine kalili inakuwa changamoto.
Ndio jina la ukoo.
Okay, basi tunataka tuzungumze hapa kidogo kuhusiana na masuala ya mahusiano. Labda nianze na wewe hapa. Unafahamu nini kuhusiana na masuala ya mahusiano?
Mimi nafahamu kuhusu mahusiano ya kimapenzi, kama ukimtaka mtu afu huyu mtu akupendi, hapo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo inaleta vifo vya watu.
Okay, na wewe mtu akikuuliza kwamba unafahamu nini kuhusiana na swala zima la mahusiano, majibu yako yatakuwa ni majibu gani?
Majibu ni kama hivyo, unaweza ukamhitaji mtu ukamweka katika moyo wako kwamba mtu unampenda, alafu yeye akawa hakupendi, hiyo kitu inauma sana moyoni.
Na inapotokea labda wewe umempenda mtu na ukamfuata ukamwambia kwamba unampenda, alafu yeye akawa hayuko tayari labda kuwa na wewe, ni kitu gani ambacho unafikiri unaweza kukichukua kwa haraka haraka?
Unatafuta mwingine.
Na wewe hapa ni mtu ukimfuata mtu ukamwambia kwamba ninakupenda, alafu yeye akawa hayuko tayari kuwa na wewe katika mahusiano ambayo wewe pengine umeyapendekeza kwake, ni hatua gani ambayo utaichukua?
Mimi naweza nikaendelea kumpenda mpaka nikatale zaidi ya mara 7. Sababu kuna wanawake wengine unaweza kumpenda hapa na yeye akakupenda pia, lakini hawezi akajitokeza moja kwa moja kusema kama nakupenda. Itabidi atumie ujanja ujanja aone unampenda kweli au hapana. Mimi nitaendelea kumtongoza mpaka mara 7.
Sasa kuna issue moja ambayo inaendelea sasa hivi, watu wanapokuwa labda wameanzisha mahusiano, kunakuwa na wivu wa kimapenzi ambao unapelekea mpaka watu wengine kuuana. Umewahi kusikia kitu kama hicho?
Mimi nimewahi kusikia ni kama vile dada zetu wengine, utamuona leo ana huyu mwanaume, kesho ana huyu, kesho ana huyu, kesho ana huyu. Hapo inakuwa ni hatari kubwa ambayo inatokea.
Inapo wewe kwa mfano ukisikia kwamba mtu fulani amepata wivu wa kimapenzi mpaka anataka kumuua mwenzake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi cha kumshauri ni kumwambia achana naye, tafuta mtu mwingine.
Yaani wewe hauna maneno mengi eh?
Maneno mengi mimi huwa sina, kwa sababu wanawake wako wengi, wanaume sisi tuko wachache. Mimi nina mke na watoto wanne na nimeoa mwingine. Mke wangu akawa analeta hizo hizo, nikaona kwa nini nimwache au nimpige au nikajiue mimi? Nikaamua majukumu ya kwenda kuoa mwanamke mwingine huko Handeni, Tanga.
Kwa hiyo wewe hivi tunavyoongea sasa hivi una wake wangapi?
Wawili.
Okay. Na wote unawapenda? Okay. Na wewe tunapoongea sasa hivi hapa una wake wangapi?
Mimi nina mke mmoja,
Unafikiri ni kwa nini una mke mmoja?
sababu nampenda.
Jamaa yetu hapa amesema yeye ana wake wawili, wote anawapenda. Unafikiri tofauti yenu ninyi wawili ni nini? Wewe una mke mmoja, yeye ana wake wawili.
Tofauti yetu ni kulingana na kujiweza, sababu hata Mungu anasema kwenye dini zetu za Kiislamu, mtume wetu Muhammad anasema kama ukiweza uwe na mwanamke mmoja au uoe wawili, kama utaweza kuwafanyishia wote sawasawa, ikiwezekana fikisha wanne. Kama utaweza, shurti lipo pale. Kama utaweza kuwafanyia wote sawasawa, basi oa wanawake moja mpaka 4.
Sawa. Mimi nimesikia aina zote hizo za watu. Kuna ambao nimewaona ambao wana mke mmoja na nimewasikia wengine ambao wana wake wawili, watatu, hata wanne. Je, hivi ninyi mnafikiri kwamba yule ambaye anakuwa na wake zaidi ya mmoja, unafikiri wote anakuwa anawatreat kwa kiwango sawa au anakuwa na ubaguzi?
Bo, wale wenye kuwa na wanawake wawili wanakuwa sawasawa, wanawafanyia sawasawa kimapenzi, sababu ni yeye mwenyewe kawatamani, amempenda huyu na amempenda huyu. Ingekuwa kama hawatamani, angetangulia kuacha mmoja na mmoja akabaki naye.
Labda huyu atatusaidia, maana yeye amesema nao wawili. Hivi ni kweli kwamba wewe hauna ubaguzi kabisa, wote unawapenda katika kiwango sawa kabisa?
Ubaguzi unaweza ukawepo ndani yake. Kwanza ungeniuliza changamoto ni kitu gani kilichonifurahisha mpaka nikaoa mke mwingine.
Labda tuambie sasa.
Bado mimi kilichosababisha mpaka nikaoa mke wa pili. Mimi ni mfanyabiashara.
Ndio.
Naenda kuchukua nyanya Iringa, Rombo, wapi.
Sawa.
ila nina watoto wanne. Nikamwambia mke wangu mwenzangu, tuhangaike sokoni, tunaweza tukafungua hata genge kuliko siku mimi naenda kufungasha nyanya wapi, nikija na homa na malaria na kaa sokoni na homa langu.
Mm. Ndio. Eh.
Siku ya siku naenda kufungasha ninaumwa, lakini unaweza ukabaki sokoni, hataki.
Ndio.
Nikamshawishi mwanangu wa kike ambaye anaitwa Sauna, hata mzigo ameuza jana, amefunga nyanya Alhamisi Chungwani huko, ameuza amemaliza.
Eh. Ndio. Okay. Okay.
Sasa nikaamua kutafuta mke mwingine ambaye atatii vigezo na masharti na yuko tayari kufanya biashara na yule mtoto wangu mimi ambaye atakuwa ni mamake mdogo, kwa sababu siku ya siku kesho mimi labda nimekufa au nimepata ajali, ina maana wale wanawake wanakuwa hawana changamoto za kimaisha hata siku moja, au kwenda kutafuta kibarua kwa mtu, mimi mume wangu amekufa, nikatafute kazi, nitajikizi vipi na kimaisha.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Hata siku moja.
Mwanamke anakuwa anajiweza mwenyewe kimaisha. Kama anatamani mume anaweza katafuta mume wakati mimi nimeshaondoka katika hii dunia.
Sasa labda nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Huyu mke wa pili ulimuoa ili aweze kusaidia katika shughuli zako za kibiashara.
Ndio. Ndio.
Sasa unafikiri labda wewe utakaposhindwa kufanya kazi, kwa mfano ikitokea ukashindwa kufanya kazi, ataweza kumlea yule mke wa pili, yule mke wa kwanza ambaye ulikuwa naye mwanzoni?
Ndio. Hatoweza. Kwa sababu gani ujue hatoweza? Kwa sababu hakuna mgonjwa, wote ni wazima. Na kila ujue nimeuza fungu la nyanya. Amevaa ameumwa ni fungu la nyanya. Sasa wakati yeye nishamkabidhi ile kazi, sina ubaguzi lakini.
Okay.
Kwa hiyo huyu mke atakuwa anajitenga mwenyewe na kujibagua mwenyewe. Ukumbuka unapoumwa ukivaa nguo nimeuza nyanya.
Ndio.
Lakini endapo ungekuwa unajitoa mwenyewe, siku sipo, basi nyinyi ule msingi wenu wale na kwenda wakao msingi ni huu, ni mmoja mmoja akaenda akafungasha, akaja wote akaingia sokoni akaanza kufanya surprise ya biashara.
Mm.
Na hata sasa nimekuja Dar es Salaam kutafuta wateja mmoja mmoja wale wa magengeni.
Sawa sawa.
Hapa nimechukua namba za simu, kesho kutwa naenda Iringa nikafunge mzigo niwaletee watu wa huku. Mara kule Tanga kuna changamoto kubwa. Kwa mfano mzigo uliotoka jana pesa mpaka Jumatano.
Eh.
Mwingine hakulipi, mwingine anakupa hela nusu. Unakuta unajikuta msingi unakufa na tumekopa pesa za watu wa NMB benki.
Ah, okay, okay. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo unaweza ukawaambia nini watu ambao labda wanakutana na changamoto za kimahusiano halafu wanaamua kutoa uhai wao?
Mimi ninachowahusia, ukitaka kutoa roho yako kwa ajili ya machungu ya maisha, mtu unapowaambia mimi wasijiue. Ukitaka umalize hasira zako zote, ule uchungu utoke. Kama uko Dar es Salaam unaishi na mke hapa, hama kwenda mkoa mwingine. Ukifika tafuta kazi, fanya kazi kwa nguvu zote, uweze kusahau yale machungu uliyokuwa nayo kule Dar es Salaam. Labda unaweza ukaenda Rombo, ukaenda Iringa, ukapata hata kazi za kulima. Usijijali hata kama wewe ni bosi, hata kama una pesa, unatakiwa tu uondoke ukakae sehemu. Japo watu watakudharau nini, lakini ipo siku ya siku Mwenyezi Mungu anaweza kukufungulia yale mambo yote yakawa yamefanya nini, yametoka. Kwa mfano mimi nilikuwa na mpango wa kujiua wiki hii na wiki ya pili. Mimi naongea ule ukweli. Nilikuwa na mpango wa kufanya nini?
Wa kujiua.
Wa kujiua, haki ya Mungu vile.
Ah,
Mimi siongei uongo. Naongea hapana.
ulimpiga ukataka kumuua?
Yule mtoto anakuwa ni mwizi. Kwanza anafanya biashara ya nyanya na dada yake sokoni. Hata ukihesabu laki milioni 1 ukamwambia hebu hesabu hizo pesa, atakupa idadi ile ile ya milioni 1. Sasa siku ya siku akawa anabadilika yule mtoto, mara anaiba 3,000, mara anaiba 1,000, mara afiki shule, anashinda mitaani mpaka saa 4 za usiku mimi natafuta. Mama yake akaenda kusaga unga, anaacha hapo, anaenda shamba, akija asema unga asije ukuta. Haya, unga umeenda wapi? Hasemi. Siku moja tumekula chakula kwa mamake mdogo. Tumemaliza, natoa vyombo nje, yule mtoto anaitwa Umi.
Mm.
Kutoka nje amebeba vyombo, naona shavu limevimba. Mwanangu, mbona umevimba shavu?
Eh.
Anasema baba, jino linaniuma.
Eh.
Nilipomshika hivi, ameiba 300 amezipukiza mdomoni.
Eh. Ah.
Nikamfungia kwenye chumba, nikamwambia subiri mfanye kazi zangu, kutie viboko. Nikamtandika viboko. Nikamwambia usije ukarudia, asema sawa baba. Imeisha hiyo, ni mwezi huu wa 4 huu. Sasa wiki mbili zilizopita sasa, yule mtoto alinikuta sehemu ninalima, baba naomba 1000 ya mtihani, nikampa 1000.
Eh.
Jioni nikaenda nyumbani kwao kwa mama yake. Umi uko wapi? Wananiambia Umi amekufuata kuja kuchukua hela ya mpishi na ya mlinzi.
Eh.
Nikapiga simu kwa mamake mdogo, Umi yuko upo? Naambiwa hayupo. Nikatafuta pale mtaani mpaka saa 5 za usiku. Yule mtoto anarudi.
I say. I say.
Alipo na mimi ni yangu, nataka mtoto asiharibike.
Asome.
Asome, endelee na masomo.
Mm.
Kwa hiyo kile kitendo
Tumalizie mazungumzo yetu sisi. Labda wewe mtu ambaye anataka kujiua kwa sababu ya masuala ya mahusiano, unaweza ukampa ushauri gani?
Naweza nikamshauria tu kumwambia kwamba usijiue kwa ajili ya mapenzi. Yaani kwenye mapenzi anayekupenda basi pendana naye, kwa anayekukataa basi achana naye. Si umeona?
Hauna zaidi hapo?
Sina zaidi ya hapo, sababu mapenzi ni kitu ambayo kimeua wengi sana. Wengi wamefariki kwa ajili ya mapenzi.
Wengi wamejinyonga kwa ajili ya mapenzi. Na ukiwa na mke mmoja basi rizika naye, sababu ukianza mishe ya kuoa wawili hapo ujue tatizo linaanza.
Na labda swala la mtu kutafuta maarifa kuhusiana na masuala ya mahusiano, wewe unalipa asilimia ngapi?
Mimi nalipatia asilimia, sababu watu wengi leo wanatafuta maarifa kimapenzi. Mimi nifanye hivi tu mwanaume anipende, mimi nifanye hivi nimpende yule dada yule. Si umeona? Watu leo wameharibika, wengi wameenda kwa shetani, na shetani anawatawala. Unaona, kuhusiana na swala la mapenzi.
Asante sana.